Ya uzinduzi wa tawi. Bomba zinarukaruka.
Na kuna watu wameshikilia bomba hapa.
Tuko hapa kwa shughuli moja tu ya uzinduzi wa tawi la Simba Kibamba, lakini vile vile tuko hapa kwa shughuli nyingine ya pili ya kuwakaribisha wana Kibamba katika tamasha letu la Simba Day ambalo tunategemea kulifanya. Kwanza niwapongeze wana Kibamba kwa mchakato wa muda mrefu, hatimaye hii leo mmefanikiwa kuzindua tawi lenu. Hongereni sana kwa hilo. Nafahamu haikuwa nyepesi, mmepigana vita kubwa, lakini hatimaye mmefanikiwa na hii leo mmeweza kumiliki tawi rasmi, tawi la Simba Sports Club. Tawi hili lina jukumu kuanzia sasa kutekeleza mahitaji yote ya kikanuni na kikatiba ya Simba Sports Club. Kuanzia sasa hamtafanya mambo yenu kwa kujiamlia tu, hamtafanya mambo kienyeji kienyeji, mtafanya mambo na mtaendesha tawi lenu kwa mujibu wa sheria na kanuni za Simba Sports Club. Mzee Kisiwa atakuja kueleza kiundani katika hilo. Lakini kuanzia sasa mnawajibika kufanya kazi zote za Simba Sports Club mtakazotumwa na ambazo hamjatumwa, mtawajibika kuzifanya kwa maslahi ya timu yetu ya Simba. Lakini vile vile jambo moja la msingi ambalo tungependa kusisitiza ni kuepuka migogoro katika tawi lenu. Tawi lenu ni jipya, tungependa kuona linastawi, linakuwa tawi kubwa zaidi, linakuwa tawi maarufu zaidi, tawi bora zaidi. Na ili muweze kufikia huko, lazima muishi kwa kuheshimiana, lazima muishi kwa namna ambavyo mmekubaliana na kuepusha migogoro ya hapa na pale. Ikitokea mmefikia mahala hamuelewani, kila mmoja ni mbabe kwenye tawi, viongozi wa wilaya wapo, nendeni mkapeleke malalamiko yenu, waje wasuluhishe matatizo yenu, ili mradi mambo yaende sawa kwenye tawi lenu. Kwa hiyo huo ulikuwa ni wosia wangu kuhusiana na tawi lenu hili la Kibamba, namna gani mnapaswa kuishi kuanzia hivi sasa. Lakini vile vile mwasikia harufu ya wali. Hawa ntilie. Nikajua mmeandaa wali watu wa Kibamba, kumbe kula kwa hela yako. Na huyo mama ntilie atakuwa anajua kupika. Na huo mchele wa Tunduma huo. Kela wewe unajua wali. Ndugu zangu wana Simba, sawa. Ndugu zangu wana Simba wa Kibamba, tupo kwenye wiki ya Simba, na kwenye wiki ya Simba kuna siku maalum ya uzinduzi wa matawi ambayo ni siku hii ya leo ya tarehe 4. Tumeanzia hapa Kibamba, tunakwenda Kunduchi Mtongani, tunakwenda Bunju. Ni shughuli ya kuzindua matawi matatu ambayo yapo kwenye ratiba ya leo ya wiki ya Simba. Hivyo basi, katika wiki hii ya Simba kuna matukio mengi ambayo tuna. Kwanza niwapongeze wana Kibamba kwa mchakato wa muda mrefu, hatimaye hii leo mmefanikiwa kuzindua tawi lenu. Hongereni sana kwa hilo. Nafahamu haikuwa nyepesi, mmepigana vita kubwa, lakini hatimaye mmefanikiwa na hii leo mmeweza kumiliki tawi rasmi, tawi la Simba Sports Club. Tawi hili lina jukumu kuanzia sasa kutekeleza mahitaji yote ya kikanuni na kikatiba ya Simba Sports Club. Kuanzia sasa hamtafanya mambo yenu kwa kujiamlia tu, hamtafanya mambo kienyeji kienyeji, mtafanya mambo na mtaendesha tawi lenu kwa mujibu wa sheria na kanuni Za Simba Sports Club. Mzee Kisiwa atakuja kueleza kiundani katika hilo. Lakini kuanzia sasa mnawajibika kufanya kazi zote za Simba Sports Club mtakazotumwa na ambazo hamjatumwa, mtawajibika kuzifanya kwa maslahi ya timu yetu ya Simba. Lakini vile vile jambo moja la msingi ambalo tungependa kusisitiza ni kuepuka migogoro katika tawi lenu. Tawi lenu ni jipya, tungependa kuona linastawi, linakuwa tawi kubwa zaidi, linakuwa tawi maarufu zaidi, tawi bora zaidi. Na ili muweze kufikia huko, lazima muishi kwa kuheshimiana, lazima muishi kwa namna ambavyo mmekubaliana na kuepusha migogoro ya hapa na pale. Ikitokea mmefikia mahala hamuelewani, kila mmoja ni mbabe kwenye tawi, viongozi wa wilaya wapo, nendeni mkapeleke malalamiko yenu, waje wasuluhishe matatizo yenu, ili mradi mambo yaende sawa kwenye tawi lenu. Kwa hiyo huo ulikuwa ni wosia wangu kuhusiana na tawi lenu hili la Kibamba, namna gani mnapaswa kuishi kuanzia hivi sasa. Lakini vile vile mwasikia harufu ya wali. Wantilie. Nikajua mmeandaa wali watu wa Kibamba, kumbe kula kwa hela yako. Na huyo mama ntilie atakuwa anajua kupika. Na huo mchele wa Tunduma huo. Kela wewe unajua wali. Ndugu zangu wana Simba, sawa. Kwanza niwapongeze wana Kibamba kwa mchakato wa muda mrefu, hatimaye hii leo mmefanikiwa kuzindua tawi lenu. Hongereni sana kwa hilo. Nafahamu haikuwa nyepesi, mmepigana vita kubwa, lakini hatimaye mmefanikiwa na hii leo mmeweza kumiliki tawi rasmi, tawi la Simba Sports Club. Tawi hili lina jukumu kuanzia sasa kutekeleza mahitaji yote ya kikanuni na kikatiba ya Simba Sports Club. Kuanzia sasa hamtafanya mambo yenu kwa kujiamlia tu, hamtafanya mambo kienyeji kienyeji, mtafanya mambo na mtaendesha tawi lenu kwa mujibu wa sheria na kanuni za Simba Sports Club. Mzee Kisiwa atakuja kueleza kiundani katika hilo. Lakini kuanzia sasa mnawajibika kufanya kazi zote za Simba Sports Club mtakazotumwa na ambazo hamjatumwa, mtawajibika kuzifanya kwa maslahi ya timu yetu ya Simba. Lakini vile vile jambo moja la msingi ambalo tungependa kusisitiza ni kuepuka migogoro katika tawi lenu. Tawi lenu ni jipya, tungependa kuona linastawi, linakuwa tawi kubwa zaidi, linakuwa tawi maarufu zaidi, tawi bora zaidi. Na ili muweze kufikia huko, lazima muishi kwa kuheshimiana, lazima muishi kwa namna ambavyo mmekubaliana na kuepusha migogoro ya hapa na pale. Ikitokea mmefikia mahala hamuelewani, kila mmoja ni mbabe kwenye tawi, viongozi wa wilaya wapo, nendeni mkapeleke malalamiko yenu, waje wasuluhishe matatizo yenu, ili mradi mambo yaende sawa kwenye tawi lenu. Kwa hiyo huo ulikuwa ni wosia wangu kuhusiana na tawi lenu hili la Kibamba, namna gani mnapaswa kuishi kuanzia hivi sasa. Lakini vile vile mwasikia harufu ya wali.
Una njaa wewe.
Wantilie.
Tawi gani jamani?
Nikajua mmeandaa wali watu wa Kibamba, kumbe kula kwa hela yako. Na huyo mama ntilie atakuwa anajua kupika. Na huo mchele wa Tunduma huo. Kela wewe unajua wali. Ndugu zangu wana Simba, Sawa. Kwanza niwapongeze wana Kibamba kwa mchakato wa muda mrefu, hatimaye hii leo mmefanikiwa kuzindua tawi lenu. Hongereni sana kwa hilo. Nafahamu haikuwa nyepesi, mmepigana vita kubwa, lakini hatimaye mmefanikiwa na hii leo mmeweza kumiliki tawi rasmi, tawi la Simba Sports Club. Tawi hili lina jukumu kuanzia sasa kutekeleza mahitaji yote ya kikanuni na kikatiba ya Simba Sports Club. Kuanzia sasa hamtafanya mambo yenu kwa kujiamlia tu, hamtafanya mambo kienyeji kienyeji, mtafanya mambo na mtaendesha tawi lenu kwa mujibu wa sheria na kanuni za Simba Sports Club. Mzee Kisiwa atakuja kueleza kiundani katika hilo. Lakini kuanzia sasa mnawajibika kufanya kazi zote za Simba Sports Club mtakazotumwa na ambazo hamjatumwa, mtawajibika kuzifanya kwa maslahi ya timu yetu ya Simba. Lakini vile vile jambo moja la msingi ambalo tungependa kusisitiza ni kuepuka migogoro katika tawi lenu. Tawi lenu ni jipya, tungependa kuona linastawi, linakuwa tawi kubwa zaidi, linakuwa tawi maarufu zaidi, tawi bora zaidi. Na ili muweze kufikia huko, lazima muishi kwa kuheshimiana, lazima muishi kwa namna ambavyo mmekubaliana na kuepusha migogoro ya hapa na pale. Ikitokea mmefikia mahala hamuelewani, kila mmoja ni mbabe kwenye tawi, viongozi wa wilaya wapo, nendeni mkapeleke malalamiko yenu, waje wasuluhishe matatizo yenu, ili mradi mambo yaende sawa kwenye tawi lenu. Kwa hiyo huo ulikuwa ni wosia wangu kuhusiana na tawi lenu hili la Kibamba, namna gani mnapaswa kuishi kuanzia hivi sasa. Lakini vile vile mwasikia harufu ya wali. Mantilie.
Tawi gani jamani?
Nikajua mmeandaa wali watu wa Kibamba, kumbe kula kwa hela yako. Na huyo mama ntilie atakuwa anajua kupika. Na huo mchele wa Tunduma huo. Kela wewe unajua wali. Ndugu zangu wana Simba. Sawa.